Fantastic sana. TTV Charles Msambia Lengelela, nipo upande wa matenti huku. Kuna swali fulani ambalo nataka nilipate kutoka kwa vijana pamoja na wazee. Tunataka tuulize kati ya marafiki na ndugu akina nani ndio ambao wanawapatia sana sapoti kwa watu ambao waliwaacha. Tunazungumzia hasa waliokwenda ngambo. Tunasema Marekani, Ireland, France, na sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tunataka tujue kati ya sampuli zote hizo ni nani ambaye, au tuseme ni design ipi ambayo inawasaidia wenzio sana, ni marafiki au ndugu? Naingia kwanza mtaani niulize vijana pamoja na wazee. Haya bwana, mambo vipi? Shughuli zinaenda?
Yeah.
Wengine wamepiga suti au ndio vaaji wa huku kwenu?
Hamna, kawaida tu.
Okay, sasa hapo kuna swali fulani nataka tuzungumze kidogo kuhusu hili swala. Kati ya marafiki na ndugu, hasa wale ambao wameenda ngambo, tunazungumzia Marekani na kwingineko. Ni watu wa aina gani ambao wanawasaidia wenzao ambao waliwaacha huku, tusema hasa hapa kempu na sehemu zingine? Tunaanza na nani kati yenu? Kiongozi. Angoja, huyu amevaa suti bwana.
Sasa unajua urafiki unategemeana. Maana kuna marafiki utakuta mko kambini akukumbuki, anashinda kupigia hata simu na mko pamoja. Sasa akienda nchi ya tatu hapo, yani sijui kama naweza kaelezeaje kama itakuwaje. Maana yani mtu akitumia hela au kusaidia inategemeana. Kuna marafiki ambao wanasaidia marafiki wenzio na kuna wandugu ambao wanasaidia wandugu wenzio.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Leandre Vamgachere.
Naenda kwa jamaa.
Ehe.
Vipi, unaungana na mawazo ya jamaa?
Amna, mimi napingana na mawazo kwa kuwa unajua kuna watu ndugu zao wanashinda kuwasaidia ambao wapo huko wanatumia marafiki kama hivi, walikuwa wanajumuika pamoja kunywa pombe hivi wanasaidia marafiki zao sana yani. Unakuta ndugu anampigia simu, oya mwanangu mimi naumwa, anakosa kumtumia hela, lakini mwenzake akisema oya mimi naumwa ya pombe sana huku, na anatuma hiyo hela. Yani vyote hivyo tunaviona hapa kambini, yani changamoto kubwa kabisa.
Okay. Kiongozi.
Yes.
Sema.
Mimi
Naona umeweka nywele kidesign hapo.
ya kama kawa
Ongea kidogo kuhusu hili swala.
hili swala. Yani sijui kama niongee nini.
Kwa ndugu ndo wanasupport sana kuliko marafiki au vipi?
Marafiki ndo wanasupport.
Marafiki ndo wanasupport sana kuzidi ndugu.
Yeah.
Unaitwa nani?
Alfredi.
Alfred.
Yeah.
Aha. Mwana Yanga halisi.
Yeah.
Asema kidogo kuhusu haya maswala.
Kuhusu hayo maswala, naona marafiki ndo wanasaidiana sana.
Lakini wengi wanasema kuwa kunywa pombe ndo ambao wanasaidiwa sana kuliko.
Zaidi sana, kwa maana hao wana urafiki wa kidamdamu kweli.
Kwa na nyinyi mnasemaje, mtakuwa mnaungana kunywa pombe ili muweze kuwa wanasaidiwa au vipi?
Hapo kwa kunywa, si kwa kunywa pombe tu, hata kwa kusaidiana tu tunasaidiana, tofauti na pombe.
Kwa sababu wengi wanasema kuwa wale ambao walikuwa wakitumia pombe kwa pamoja ndo ambao wanapana sana support, wanatoa hata wanamuziki hapa wanapeleka Dar es Salaam na kwingineko.
Yeah. Ndio wanasaidiana sana.
Kwa ndugu wanasaidia tu ikitokea swala la msiba au vipi?
Inategemeana undugu, kuna undugu wa kuzaliwa, kama mama hawezi akakosa kumsupport mtoto wake.
Bana, kama vile kaka yako wa kambo akisikia kuwa unataka kuanzisha biashara fulani, anaweza kawa rahisi sana kukutumia hela kuliko rafiki anataka kutumia hela kwa sababu kunywa pombe. Kati ya hizo aina mbili, yupi ndo ambaye anakuwa faster sana kutoa hela?
Wapombe ndo anakuwa fasta sana, maana huyo nani huyo ndugu yangu huwa yani atatoa toa sababu nyingi wala mara nini mara nini, lakini rafiki yangu, oya mwanangu wewe usijali, mimi natuma sasa hivi, na unaona mzigo unaingia kwenye simu.
Kwa wewe unasemaje?
Mimi hapo sina la kuongea, ila nitaongeza kidogo tu, maana ukimwomba hela yeye ataleta masababu masababu, lakini ikiwa swala la msiba ndo ndugu, ikiwa swala la msiba utakuta mtu anaumwa anakosa dawa wakati anazidiwa na ugonjwa, lakini ikiwa akifa wanatoa support.
Ndo ndugu yo. Okay, mtazamaji wa TTV, nilikuwa nikiongea na vijana wa kwenye matenti huku. Zone ya ngapi?
Sona sita VB.
VB. Haya bwana, tuelekee sehemu nyingine tupate maoni ya watu wengine. Charles Msambia wa TTV. Hapa ndiko katika jiji la D1. Na mwana kwanza kiongozi hapa. Oya mwana Yanga. Njoo bana. Vipi?
Shwari shwari, vipi hali?
Upo sawa?
Safi.
Mambo yanaenda?
Ah, bomba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zaire Mjamdeba Oasis.
Majina matatu.
Ah, mimi ni Mkongo kabisa mwenye asili ya ukoo wa Kifulero.
Okay, poa. Kati ya marafiki na ndugu ni aina ipi ya watu ambao wanasaidia wenzao ambao waliwaacha katika huku tuseme Afrika? Watu ambao walikwenda Marekani ya.
Kabisa, watu wa kusaidizana kama watu walioenda nchi ya nje kama vile Ulaya. Naweza nikasema kama wote tu wanasaidizana. Kwa upande umoja Kwa sababu watu wa Afrika wanalilia watu wa Ulaya, huku kuna matatizo fulani, tunaomba sapoti, wanawasaidia. Na watu wa Ulaya nao pia nao wanalilia watu wa Afrika, wanao kwenye sisi tumekuja moja mbili tatu, tunaomba na sisi mtusaidie. Unakuta kama vile kwanza hapa DTL tunakuja kuposti kama vile zile madude madude za Afrika, kama vile dawa za kiasili, unakuta hivyo na sisi inakuwa ndio support yetu, tunawasaidia.
Okay, sawa. Kuna watu ambao wanasema kuwa ndugu hawasaidii ndugu zao, labda wakisikia msiba umetokea ndo ng'ombe zinaanza kutiririka. Lakini kuna baadhi ya wengine wanasema marafiki ndo ambao wanatoa zaidi sana wasanii ambao wanafanya vizuri katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Hapo unasemaje?
Hiyo naona kama vile inaanza kuwa vile ni changamoto, kwa sababu kweli marafiki wanasaidia marafiki zao na kuna wandugu wanasaidia wandugu zao, kwa sababu
Lakini asilimia kubwa ni ipi zaidi kati ya marafiki na ndugu?
ndugu ndio.
Ndugu eh? Asante sana.
Asante.
Bwana, namuona kiongozi hapa ambaye anavaa njano. Mambo vipi?
Ah, shwari kwema.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Charles Damozi.
Okay, bila shaka ushasikiliza kila kitu.
Nasikia kabisa.
Mawazo yako ni yapi?
Ah, tuseme kwamba kwa watu ambao wanaenda Marekani huko, kati ya marafiki na ndugu, watu ambao wanasaidia sana, washikaji nini, naweza nikasema kwamba ni marafiki sana ndio wanasaidia eh.
Marafiki wanasaidia sana eh?
Kwa sababu ndugu wanaweza kaenda kule, mwisho wa siku wanakuja kukusahau, lakini rafiki tunapata sana michango kwa marafiki zetu.
Lakini wengi wanasema eti urafiki ule wa pombe yani unakuwa kipaumbele sana. Vipi wewe hilo tamko unalisema, unazungumziaje?
Na urafiki so kusaidiana tu kwamba unampa mtu pombe, hapana. Hilo hapana kabisa.
Wale ambao walizoeshana sana kipombe ndio ambao wanasaidizana sana, ndio jinsi nasikia. Wewe hapo unasemaje?
Hilo ni moja kati, kwa sababu kuna mshikaji wangu mimi nishakutana naye kabisa kwenye pombe tu na akanisaidia vitu vikubwa sana. Umeona?
Unaona eh?
Eh. Ndio maana nasema hivi kwamba rafiki wanasaidiana sana zaidi hata ndugu ambao uko huko.
Oh, ndio maana walisema rafiki mzuri ashinda ndugu.
Ashinda ndugu kweli. Hilo kweli amenitokea mfano nimeyapenda
Yaliwahi kukutokea?
sana tu, yashanitokeaga sana. Kwa sababu kuna ndugu zangu wengi wanaishi kule lakini hawajawahi kunipata nini.
Haya, asante sana bwana. Lakini rafiki akakutoa, akakufaidisha, hawezi ukamsahau.
Lakini rafiki tu fresh tu, mwanangu chukua buku hiyo nini, siwezi kabisa.
Eh bwana, maoni ni mengi bwana, tutakutana huko huko ughaibuni huko.
Sana huko.
Sana TTV Charles Msambia, nimekutana na miamba hapa. Swali ambalo tunataka tulijue tu ni lile ambalo tunasababisha sisi tuingie mtaani, kati ya rafiki na ndugu ambao wamekwenda mamtoni, ni akina nani ambao wanasaidia sana marafiki au ndugu ambao wamewaacha Afrika? Nakutana na kiongozi hapa ambaye anavalia Young Africans. Jitambulishe.
Ya, naitwa Devi maarufu Hamisi au Hamisi Besi.
Safi sana. Bila shaka ushasikia swali yangu, kati ya ndugu na rafiki akina nani ndio ambao wanasapoti sana watu ambao wamebaki Afrika?
Ya, ni swali ngumu ila nilijibu kwa ufupi tu. Kama mimi naona marafiki wanasaidia sana kuliko ndugu.
Ah, unafikiri ni kwa nini?
Sijajua ni kwa nini, sijajua kabisa.
Okay, kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna Celeste, ila jina maarufu naitwa Kidumu, Chama cha Mapinduzi, chama CCM, chama tawala.
Umeungana na jamaa katika mawazo yake.
Yeah,
Lakini wengi wanasema kuwa wanaosaidiana sana ni marafiki ambao wanakutana kwenye vilabu vya pombe. Vipi hapo pengine wewe unasemaje?
hilo ni kweli, sababu tukiangalia kabisa kiundani, hawa walevi wa pombe wanasaidianaga sana kulikoni,
Rafiki ni rafiki tu, haina haja ya mlevi wa pombe au vipi, ni rafiki tu, sio ndugu.
yani zaidi ya ndugu.
Wewe ashawahi kukutokea kusaidiwa na rafiki
Mimi yeah,
kuliko hata ndugu?
yeah, hii ni kweli kabisa.
Lakini sasa kwa nini wanatuma ng'ombe wakisikia msiba?
Ah, hapo sasa unajua tena ndio hivyo.
Bwana, umekwenda kuwasikiliza viongozi, kila mtu anasema rafiki anashinda ndugu. Tupate maoni ya watu wengine. Okay, vipi bwana?
Safi.
Nakutana na Modo hapa, anajiita Modo eh? Sio? Au kuna lingine la pili?
Ya, ndo hivyo. Mimi ni modo, mimi ni mwanamitindo yani.
Mwana mitindo safi sana. Kati ya ndugu na rafiki ambao wamekwenda mamtoni, akina nani ndo wanasaidia sana watu ambao wamebaki Afrika?
Yaani kwa upande wangu mimi naweza kusema rafiki.
Rafiki eh? Kwa nini rafiki?
Ya, kwanza da ndugu da kufafanua kuhusu ndugu, yani kufafanua italeta mambo mengi sana, lakini kwa upande wangu mimi naona ni rafiki tu.
Rafiki eh? Sasa waambie kitu ndugu wa watu, ndugu ambao wapo huko au ndugu wa watu ambao wamewaacha huko. Wawe nafanyaje ili na wenyewe siku moja wasemwe ndugu ndo anasaidia sana kuliko rafiki?
Mimi cha kuambia sina kwa sababu kama ni kuongea sana kuhusu wao tushaongea sana. Kwa hiyo cha kuambia sina, yani watajiongeza wenyewe tu.
Haya bwana, nakuona Modo. Naona umepiga style hapa.
Yeah, kama kawa.
Na wana mitindo huu. Okay bwana. Hapa bado nipo mtaani madukani, nafikiri hapa mtaa wa madukani, kando kabisa na hospitali kubwa. Kuna swali fulani ambalo mmeniingiza mtaani kuuliza, kati ya rafiki na ndugu ambao wametoka kuelekea huko mamtoni, ni design ipi ya watu ambao wanasaidia watu ambao waliwahi kuwaacha Afrika? Eh? Nakutana na kiongozi hapa, oya vipi?
Kama kawa shoka mwana.
Shwari. Nani?
Tiger Modo anaongea.
Sasa tunataka tujue kati ya rafiki na ndugu ambao wapo Marekani ni watu aina gani ambao wanasaidia wenzao ambao waliwaacha Afrika, kama jinsi unavyosikia hata na kwako pia, kama shauku kutokea.
Kwa muono wangu mimi na kiukweli ni rafiki.
Rafiki eh?
Yep.
Kwa nini?
Kwa sababu ukija kuimage sana kwa upande wa ndugu, wandugu wanabezi sana kuhusiana na mambo ya biashara. Unaona? Anaweza kuwa yupo upande wa kule afu amebezi huko kama ana kabaa fulani, anakaduka mambo kama hayo. Kwa hiyo kusema eti kama atoe hela ili kumsaidia ndugu, hiyo inakuwa haipo na sijui kusikia kweli.
Kuna jamaa alimwambia ndugu yake eti anaumwa. Sasa kipindi alivyomwambia kiongozi, mimi naomba hela nikatibiwa, akanitumia vidonge. Ni ndugu yake ambaye amefanya hivyo. Alifanya vizuri?
Kwa upande wangu sio poa kabisa.
Sio fair. Ha. Lakini mtu akifariki wanatuma ng'ombe, vipi, ina maana gani? Ndugu hapo.
Da, unajua kingine kitu ni kama ni ubinadamu na ni moyo pia.
Wewe ashawahi kukutokea?
Hapana. Kweli.
Hata ndugu hata rafiki.
Yani mimi huko sina ndugu, yani marafiki ndo ninao, ila ndugu sina.
Lakini washawahi kukusupport, sema tu kwa sauti ndugu. Pia ni sema.
Kidogo. Kidogo sio sana.
Haya bana, ndio hivyo mambo anazidi kufurahisha bana. Kipindi chetu kimeishia hapa. Lolote lililo na mwanzo lazima liwe na mwisho. Ulikuwa na mimi Chazi bana. Nimefungia katika mtaa wa madukani. Usikose kusubscribe ili wa kwanza kupata matangazo yetu kutoka TTV. Bye bye.
Ah, mama. Vuta tuvutane, wevuta.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.